So kwenye maandalizi ni vitu gani ambavyo tunavifanya hapa? Namba moja, kuna interior decoration. Kwa hiyo kuna maboresho ambayo unafanya ndani ya nyumba, achana tu na renovation kwamba kuna maboresho umefanya hapa na pale, no, lakini hapa napoongelea ni interior, maanake kuna vitu unakuja kuviongeza extra ndani ili kuwa kuna mvuto wa zaidi. Lakini kingine hapo kwenye setting up ni furnishing, kuhakikisha kwamba sasa baada ya kufanya hizo interior tunakuja kuweka furniture zinazoendana na mteja wetu mlengwa au zinazoendana na vision tulionayo kwa ajili ya hiyo nyumba kutokana na mteja ambaye tunamtarget. Then baada ya kuweka furnishing kuna appliances. Maana yake hapa tunaongelea vitu kama mafriji, oven, kila kitu ambacho ni electronic ambacho kitahitajika kutumika ndani ya hiyo short term rental, tutahakikisha kwamba vimewekwa. Lakini pia mambo mengine sasa hapo kwenye furnishing na interior decoration ni kuhakikisha sasa mambo mengine kama plant, maanake umeweka hata kama ni artificial plant ndani ya nyumba ili kuipa tu mvuto fulani. Mambo mengine ambayo pia ya kuhakikisha ni kama paintings, kuwa na kapeti nzuri, kuhakikisha kwamba kuna signs au postage fulani ndani ambazo zinatoa maelekezo, mfano no smoking areas. Unaweza ukaweka labda kabango labda chumbani no smoking, au nje kuna smoke area zone, unaweza ukaweka smoking area zone hapa, na kitu chochote kingine ambacho kiufupi kitamfanya mtu ambaye anakuja pale ajisikie kama yupo nyumbani.